First Timothy kuanzia pale. Timotheo wa kwanza kuanzia pale. Timotheo aliokoka akiwa mtoto mdogo na menda wake alikuwa Paulo. Paulo hakumwacha, aliendelea kumfuatilia na akamwambia yale ambayo alimfunza, akaendelea kufunza wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaenda kuhubiri kwingine akieneza neno la Mungu, lakini anarudia Timotheo, anamwambia Timotheo, na siti kukuambia, usiti kusimama, ni usiti kuambia wenzako yale ambao nimekufunza. Kuonyesha Timotheo alishika na akataka na yeye aeneze kwa wengine. Ninyi youth wenye mko hapa, mkipokea neno mnaenda kueneza ama linaishia hapa? Timotheo alikuisha. Paulo alimfuatilia akimuuliza, akimwambia, na Timotheo alisimama na kuendelea kufanya nini? Kufanya yale ambao Paulo alikuwa anamgusia. So,
La maagizo haya ni upendo utokao katika moyo safi, dhamiri njema na imani ya kweli. Watu wengine wamepotoka kutoka haya na kugeukia majadiliano yasiyo na maana, kwa kuwa wanataka kuwa walimu wa sheria, lakini hawajui mambo yale wanayosema wala hayo wanayoyatumainia kwa udhabiti. Tunajua kwamba sheria ni njema ikiwa inatumika.
Usipende kuwa mwalimu wa sheria ama kusimamia, na sio mbaya ukieneza ujue hiyo sheria inamaanisha nini. Wengine ni wakubwa wanasimamia mambo na masheria, lakini ukienda kwa Ukristo hata hao wana mesi na hiyo. Kulingana na Ukristo hawasimami kwa ukweli, nao wanasema ni walimu wa sheria. Tuepukana na hiyo, tuangalie sana. Kama wewe umeokoka, wewe unataka kueneza Injili vile Timotheo alielekezwa na Paulo, angalia mahali pale.
Lakini tunajua ya kuwa sheria si kwa ajili ya wenye haki, bali ni kwa ajili ya wavunja na waasi, kwa ajili ya wasiomcha Mungu na wenye dhambi, wasio.
Sheria ililetwa wale ambao wanapotoka, hawamjui Mungu, ndio sababu waliweka sheria. Na wewe kama haufanyi dhambi, wewe hauna shughuli na mambo na sheria. Sheria ilikuja kwa wale ambao wanapotea, nao wanaisikia na wanakeuka. Umepata sheria na umekeuka ama ungali?